Ndiyo bana.
Ni majira ya jioni. Wananchi wa mtaa wa Majengo uliopo katika kata ya Mtumba jijini Dodoma wameshikwa na simanzi wakati wakiaga mwili wa Dorcas Mgua mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa shule ya sekondari Ihumwa iliyopo jijini Dodoma. Ameuawa baada ya kupigwa na kitu kizito kichwani na mtu asiyejulikana wakati akimsindikiza mama yake kazini katika mtaa wa Chang'ombe, kata ya Ihumwa.
Akatangulia kumpiga mwanangu, akaja kunilalia, tukaanguka wote, na mimi ndo akaanza kunishambulia. Kufika huko polisi, yani mwanangu hapo hapo tu kwenye gari alifariki.
Tukio hilo limetokea majira ya saa 10 alfajiri ya tarehe 25, ambapo mtu huyo aliyewashambulia alimpiga binti huyo na baadaye kumshambulia mama yake mzazi. Ndipo mama mzazi alipiga yowe akiomba msaada.
Ikabidi aninyang'anye mkoba ulikuwa una nguo za mtoto, akakimbia.
Hii ni simulizi ya mama mzazi wa Dorcas akisimulia tukio zima lilivyokuwa.
Ilipofika saa 10 wa asubuhi, nikamwamsha mwanangu, Doka twende, maana naye mwanangu ananisaidiaga. Akinisaidia hapo naendaga kupika bagia barabarani huko stendi Chang'ombe. Nikitwanga nikimaliza saa 1 kasoro mwanangu anaendaga shuleni. Ila sasa tulivyoondoka hapa ilikuwa saa 10:15 katika kujiandaa kwake. Tukaondoka, kufika kwenye tukio hilo tukakutana kwenye fensi tu kutokeza hivi. Hasa mwanangu alikuwa kakaa upande wa huku wakati tunatembea. Kufika tu hivi kutokeza, akatokeza. Akatangulia kumpiga mwanangu. Alivyoyumba akaja kunilalia, tukaanguka wote, na mimi ndo akaanza kunishambulia. Akaanza kupiga rwangi. Alivyoona gari linakuja, ikabidi aninyang'anye mkoba ulikuwa una nguo za mtoto za shule. Akanyang'anya ule mkoba akakimbia. Wakatupeleka mpaka Makole, wakasema nendeni polisi kwanza mlete maelezo. Ila hapo tulikuwa na mdada mwingine ndo alinisaidia, alikuwa kapakata mwanangu. Kufika huko polisi, yani mwanangu hapo hapo tu kwenye gari alifariki, lakini sisi tu kwa kwamba watu wakubwa tukajikaza. Kufika hapo Makole kumwangalia mwanangu kweli tayari, nikasema Mungu wangu, mwanangu huyu kafariki mbona? Mwenzangu akasema bado. Akasema hapana. Ndo tukatafuta usafiri wa bajaji, wakatupeleka polisi. Polisi wakaenda kutuhudumia, nikatoa maelezo, tukageuza jenero. Geuza jenero, wakatupokea haraka haraka. Wakamchukua na mwanangu wakamuingiza ndani, lakini mimi matumaini ya mwanangu nilikuwa sina. Mimi ndo wakanilaza kwenye kitanda, wakaanza kunisafisha hivi vidonda, wakanishona. Baadaye kwenye saa 2 wakasema, mama, samahani, taarifa mbaya iliyotokea, mwanao kwa kweli kafariki. Hata huko kwenye bagia sikuenda.
Mwanao walimpiga sehemu gani?
Walimpiga sehemu ya utosini hapa. Sasa wakati watu nimewapigia simu wanaenda pale, walikuta jembe. Jembe, kumbe alikuwa na jembe ndo alikuwa anakata. Mimi mwenyewe nikata na kwenye. Sasa katika kujikinga, alinipiga na kwenye mkono, kwenye miguu hapa alinipiga.
Nakumbuka wakati anawashambulia mlimuona au ni alitokea upande gani?
Alitokea kwenye upande wa fensi.
Nyie mkiwa mbele au yeye alikuwa mbele?
Yeye ndo alikuwa mbele, sisi tulikuwa tunatoka kwa hivi. Yeye kutokeza tu hivi ndo akatuwahi akaanza kutushambulia. Ila alikuwa tu peke yake.
Uliwahi kusikia kuna watu wamepigwa labda kipindi cha nyuma mkachukua tahadhari au mkuwahi kusikia?
Watu walikuwa wanapigwa tu. Na huo muda mbona ilikuwa sio, ilikuwa kwenye saa 11 tu kasoro.
Ila watu wanapigwa sana huku.
Sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi ndo najisikia yani sio vizuri. Ili jicho jana lilikuwa halijavimba sana sana, shangaa nakuta kuzito. Sijui kwa ajili ya nini, ila kichwa kinauma kwa ndani humu.
Lakini walipokutibu walikwambia uzingatie kufanya nini?
Walinipa tu dawa.
Pole sana.
Asante.